TAMISEMI Selection 2025. Hii ni kwa wahitimu wote wa kidato cha nne ambao walichaguliwa kwenda vyuoni au vyuo vya kati, hawakuchaguliwa kwenda kidato cha tano. Sasa kuna utaratibu wa kufanya confirmation au kufanya uthibitisho wa ile nafasi ambayo ulipangiwa au umepewa ya kwenda kwenye vile vyuo, unatakiwa uconfirm kuwa ni kweli unaenda kusoma kwenye hicho chuo. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika kwa sasa ni TAMISEMI kufanya utaratibu wa kutuma kitu kinaitwa confirmation code. Ni kodi maalum ambazo zinatuma kwenye namba za simu za wahitimu wote waliopangiwa kwenda vyuoni. Kwa hiyo kwenye zile namba ambazo mliweka kwenye mfumo wa self-form ndio zinazopokea hizo confirmation code. Hopeful wahitimu wengi wameshapokea tayari hizo kodi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni wewe kuweza kufanya confirmation kabla ya huu mwezi Julai 2025 haujaisha. Kwa hiyo nenda direct moja kwa moja katika website husika ya chuo. Kwa mfano kama hapa unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye upande wa website ya chuo kama inavyoonekana hapa. Kwa mfano hapa kwenye upande wa chuo cha CBE, ukiingia tu moja kwa moja inakwambia kwamba wale wanafunzi wote ambao wamechaguliwa na serikali kupitia TAMISEMI kujiunga na CBE wanatakiwa kufanya confirmation au wanashauriwa kufanya confirmation kabla ya tarehe 30 Julai 2025. Kwa hiyo ukiklik hapa kwenye confirm now utaweza kutakiwa kuweka namba yako ya mtihani wa kidato cha nne, then baada ya hapo utaendelea na taratibu za kufanya confirmation ukiwa na ile kodi ambayo umetumiwa ya kufanyia confirmation au tunaita TAMISEMI confirmation code. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufanya confirmation au kufanya uthibitisho wa kwenda chuo ulichochaguliwa mapema zaidi, kuepuka changamoto zingine ambazo zinaweza zikajitokeza kutokana na wewe kuchelewa kufanya confirmation kabla ya kufika Oktoba, ambao itakuwa ndio kipindi cha kuanza kwa masomo kwenye vyuo vyote hapa nchini. Yaani mwaka wa masomo wa 2025/26 utakuwa unaanza rasmi kwa huo mwezi Oktoba. Kwa hiyo ni vyema kufanya huo utaratibu ili kupata vitu vingine vya muhimu kama vile joining instruction na vitu vingine kutoka chuoni au kutoka kwenye chuo ulichochaguliwa. Ni muhimu muhusika au kila muhitimu atembelee tovuti ya chuo alichochaguliwa. Sio kwamba kwa sababu umechaguliwa tu na TAMISEMI unaenda chuo chochote kufanya confirmation. Unaenda kwenye kile chuo ambacho umechaguliwa. Kama ni CBE, CBE, kama IFM, IFM, kama ni UDSM, UDSM, ili uweze kufanya confirmation.